Mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Salum Masamaki, diwani wa kata Kariakoo na pia ni mwenyekiti wa kamati ya mifugo. Tumekuja hapa leo kwenye ziara, na ziara yetu ni ya mafunzo, kuja kujifunza namna machinjio zinavyofanya kazi, kuzingatia sisi tuna machinjio kubwa na ya kisasa. Kwa vile bado haijaanza kazi, tumeona ni vyema tutoke nje tutizame wenzetu wanafanyaje machinjio yao. Halmashauri yetu ya jiji tunataka kwenda mahala pawili patatu ili kupata mafunzo kamilifu. Tumepanga tuende Arusha, tumepanga twende Sumbawanga na pia tulipanga twende Mbeya. Kwa hiyo kwa mwanzo tumeanza hapa, tutarudi tutaambia wenzetu tulichokipata.
Kwa majina naitwa Moza Sufiani Mwano, ni diwani kutoka jiji la Dar es Salaam na ni mwenyekiti wa kamati ya ngozi ambayo imetufanya leo tukawa tuko jiji la Arusha. Kikubwa ambacho tunakuja kujifunza, mategemeo yetu makubwa zaidi kwenda kuboresha na sisi kwenye machinjio yetu ili kuweza kupata soko la kitalii zaidi na kwenda kupata ngozi zenye uimara kwa ajili ya kuuza nchi za nje. Kwa hiyo tunategemea kuongeza kipato kwenye jiji letu la Dar es Salaam kupitia jiji la Arusha, na ndio maana tumekuja kujifunza kutoka kwao, wanafanya nini utunzaji wa ngozi, wanafanyaje kuhusu machinjio na kila kitu ambacho wanachokifanya, na sisi twende tukaboreshe kwenye machinjio yetu ya Vingunguti. Hali ya hewa ni nzuri sana na enjoy, na mandhari yake ni nzuri mno na jiji ni safi. Ninachowaambia viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha kwamba waendelee na usafi uliopo, kutunza mazingira kama jinsi walivyoweza kuyatunza toka mwanzo na kuendelea kuyaboresha zaidi. Lakini kikubwa kusimamia halmashauri ili iweze kujiendesha kiuchumi, kupata mapato ili kuongezeka mapato zaidi kutoka kwa wafanyabiashara na wananchi ili waendelee kupata maendeleo katika mji wao. Mimi nimeshafika hifadhi za Arusha, nimefika Ngorongoro, nimefika Serengeti, mimi kama mimi. Lakini na mimi natamani wenzangu wafiki waone maeneo yale. Najua uzuri wa Ngorongoro, najua uzuri wa Tarangire, najua uzuri wa Serengeti. Kwa hiyo nawakaribisha zaidi na natamani wafike maeneo yote hayo ili waone uzuri wake. Clock Tower ni eneo moja ambalo liko mjini, unapoingia katikati ya Arusha, kushoto nafikiri ni Arusha Hotel iko pale, kulia ndo barabara kubwa ya Uhuru ambayo inaitwa Uhuru Road. Mandhari unapoingia pale unaona jinsi ule mnara wa saa wenyewe ulivyokaa na jinsi palivyo, unavutiwa na vile vivutio vidogo vidogo walivyoviweka vya wanyama vya nini, inazidi kukupendeza zaidi kwamba unaingia kwenye mji wa kitalii.
Kwa majina anaitwa Bendera Ramadhani, ni diwani wa kata ya Ukonga, jiji la Dar es Salaam. Tumekuja kwenye ziara ya kikazi katika jiji la Arusha. Lengo kubwa ni kuja kujifunza, kwa sababu tumekuja kamati mbili. Lengo kubwa ni machinjio ifanye kazi ili ilete impact kwa jamii, jamii iweze kunufaika na machinjio yale, serikali iweze kuingiza pesa kupitia ngozi, serikali iweze kupata pesa kupitia nyama, lakini vile vile wananchi wetu wa Dar es Salaam na walioko karibu na Dar es Salaam kwenda kujipatia ajira katika machinjio yetu ya Vingunguti.
Nafahamu wenzetu wa Dar es Salaam ni jiji kubwa na mnafanya mambo mengi makubwa, lakini kwa maana ya mahusiano na undugu na kama nilivyosema kubadilishana uzoefu na kushauriana, mlituletea barua na sisi tuliipokea, na sasa hivi tunawakaribisha sana kwenye jiji la Arusha. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Veronica Hosea Mwelange. Leo tumepokea ugeni mzito, ni waheshimiwa madiwani kutoka jiji la Dar es Salaam, Manispaa ya Ilala. Wamekuja leo kwa ajili ya kutembelea Arusha Miti, mradi ambao unafanya vizuri katika jiji letu kwa kipindi hiki, mradi wa machinjio na unafanya vizuri, ndio maana wameamua kuja kwenda kutembelea eneo lile kujifunza ni namna gani tunachinja, tunahifadhi nyama, tunavyohifadhi ngozi. Kwa kuwa na wao wana programu ambao wanataka kuianzisha, wameamua kuchagua jiji la Arusha kwa sababu Arusha kwa kweli ina sifa kubwa sana, na sifa hii imetokana na kuwa Arusha imekuwa ni Jiji la kitalii. Ukiangalia mandhari ya Arusha, usafi, mazingira yake yanavutia, lakini ukitaka kwenda mbuga za wanyama pia Arusha ni kitovu cha kuanzia safari.
Ndugu zangu, mimi kama meya nimefarijika sana kuwa na nyinyi mahali hapa. Ziara mliokuja kuifanya ni ziara ya kujenga, ziara yenye tija. Arusha tuna kiwanda cha nyama ambako tuna supply nyama sehemu mbalimbali, na sasa hivi tuna mpango wa kui facelift kile kiwanda kile. Tunategemea kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 20 ili kiwe kiwanda kikubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa takwimu Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo wengi barani Afrika baada ya Ethiopia nafikiri. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ya industry ya nyama na products zile zinazotokana na nyama. Sasa uwekezaji ambao hata nyinyi mmekuja kufanya ziara hapa na nimeambia mtaenda na Longido, ni nafikiri ni uwekezaji wenye tija kwa nchi yetu kwa maana ya kuleta fedha za kigeni, lakini pia kwa maana ya kuboresha uchumi wa halmashauri zetu. Sisi kama jiji la Arusha, lengo letu, mimi yani kama meya ninatamani sana siku moja jiji tujiendeshe wenyewe bila kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Sasa ili uweze kufikia hapo, na Mheshimiwa Rais akija hapa kuna mkutano wa ala taifa, nafikiri yeye atakuwa mgeni rasmi, hilo nitamuomba. Ili uweze kufika kwenye jiji kujiendesha yenyewe, unatakiwa sasa uwe na ubunifu wa vitu kama hivyo ambavyo mmekuja kuvijifunza. Kiwanda kama hicho mkitengeneza, inaweza kuwa inakupa labda pato la bilioni 5 au 10 kwa mwaka kama faida. Ni pato kubwa sana. Sisi jiji la Arusha mapato yetu ya ndani kwa mapato ya ndani bajeti yetu makusanyo ni shilingi nafikiri takriban bilioni 60. Sasa kukusanya bilioni 60 maana yake unahitaji kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa hiyo mmekuja kufanya ziara sahihi, sehemu iliyokuja ni sahihi, na mimi niwashukuru sana.